Ni kitu gani kinaendelea kati ya WEMA SEPETU na DANZAK? DANZAK huyu ni rubani lakini pia ni mwanamuziki ambaye amekuwa akifanya kazi, na kama unafuatilia vizuri kuna interview nyingi ameshazifanya hapa kupromote kazi zake na vitu vingine kama hivyo. Sasa leo hii mtandaoni kuna hizi video ambazo zina trend, ndio hizi ambazo zimefanya pengine watu wajiulize kitu gani tena kinaendelea kati ya wawili hao, WEMA SEPETU na DANZAK.
Bana DANZAK kitu cha uhakika kabisa.
Ah, Nengatronics imetisha. Sasa ndio masikio nafanyaga hivi. Nafungua nasimama simu inapendeza kabisa inakuwa hivi.
Ehe, kwenye ndege. Bana wallpaper gani tena?
Ah, mengine hapa chana chana, hapana hapana. Ah, basi futa futa futa.
Ah, mzee.
I have always been saying that bubblegum pink should be my color, and this is my color. I got it from Nengatronics, so you should get yours. Jipatie cover yako nzuri. Hapo tena, the fun fact about this, kuna kapochi kako unaweza kaweka madolari manini manini manini, ndivyo.
Ukiangalia hiyo video vizuri hapo ni DANZAK akizungumza na Billnass dukani kwake pale Nengatronics, na hii ni baada ya kuuziwa cover ya simu. Lakini baada ya kuiwasha hiyo simu, umeona hapo kwenye wallpaper DANZAK kaweka picha ya WEMA SEPETU, yani kamweka Wema pale kwenye kioo cha simu. Ukiwasha simu yake picha inayoonekana pale ama wallpaper ni picha kwake WEMA SEPETU. Lakini mwishoni pia umeona video ya pili ya WEMA SEPETU akizungumza na kupromote covers ambazo amenunua hapo kwenye duka la Billnass Nengatronics. Inaonekana wote walikwenda siku moja kununua, na hii video by the way ya Wema akiwa anazungumza ameipost pia kwenye page yake ya Instagram. Sasa kilichozua maswali, umeona hata Billnass hapo anamuuliza DANZAK, vipi tena picha ya nani kwenye wallpaper? Alafu DANZAK anamwambia no, futa na nini. Lakini kama itoshi pia WEMA SEPETU masaa machache baadaye aliposti picha ya DANZAK kwenye page yake ya Instagram na kuandika chochote kile, yani hajaweka caption. Sasa kwenye comments pia watu wengi wakawa wanajiuliza kwa sababu tayari wameshaona hiyo video ambayo inamuonyesha DANZAK akiwa kwenye duka la Billnass, alafu anaonyesha hiyo simu yake ikiwa imeseviwa wallpaper sura ya WEMA SEPETU. Wengi wanakuja kwenye comments hapa baada ya Wema kumposti DANZAK kujiuliza vipi umeamua kumweka official ndo shemeji na mambo kama hayo. Utakumbuka kipindi cha nyuma kidogo kulikuwa kuna hizo stories za kwamba DANZAK inawezekana pengine kuna chochote kitu kinaendelea kati yake na WEMA SEPETU, ingawa yeye kwenye interview ambazo amefanya amekuwa akisema kwamba Wema ni rafiki yake, ni mtu wake wa karibu, ni mshikaji wake, na umeona huo ushikaji umekuwa ukiendelea sana. Lakini hapa karibuni kidogo jamaa kama alikuwa haonekani hivi, maybe ilikuwa ni mambo yake ya kikazi kwenye hayo masuala ya urubani, na amerudi sasa hivi tayari yameshaanza kuonekana mambo kama haya huko mtandaoni. So bado haifahamiki ama wao wenyewe kwa sababu hawajawahi kuweka official hiki kitu. Kama nilivyokueleza, DANZAK amekuwa akisema kwamba Wema ni rafiki yake. Inawezekana labda akamweka kwenye wallpaper kama mshikaji, kama rafiki tu, na hakuna chochote kile ambacho kinahusiana na masuala ya mahusiano au chochote kinaweza kuwa kinawezekana pia, kwa maana ya kuwa wawili hawa maybe wana mahusiano hayo. Utakumbuka WEMA SEPETU ni kipindi kirefu sana hajamuonesha mwanaume wake, na amekuwa tu akisema kwamba nipo kwenye mahusiano. Hapa karibuni tena akaja kusema yuko single. Kwa hiyo imekuwa ni hivyo, on and off, on and off, na haieleweki kwamba amesimama wapi na yuko na nani. Haoneshi mahusiano kwa sababu nyingi ambazo amezisema. Utakumbuka mara zote ambazo WEMA SEPETU amekuwa akiweka wazi mwanaume wake huaga haiishi vizuri. Kumbuka enzi za Patrick, yule jamaa PCK ambaye alikuja kumfanyia vitu ambavyo Wema alilalamika sana na kusema kwamba amefanyiwa vibaya. So tangu hapo WEMA SEPETU amekuwa akijaribu sana kuprotect mahusiano yake yasiwe huku kwenye public ama watu wasiyafahamu. So hatufahamu ama haifahamiki bado kwamba ushikaji wake na DANZAK ni ushikaji tu kama wa kawaida ama ni ule ushikaji sana wa kufika katika level zile za kuitana mtu na mpenzi wake. Anyway, hicho ndicho ambacho kinaendelea sasa hivi, na WEMA SEPETU ni kama kaamua kuwaumiza vichwa mashabiki zake wanaomfollow kwenye page yake kwa kuweka hiyo picha ya DANZAK na bila kuandika chochote kile kwenye caption. Wewe una mtazamo gani? Unazungumziaje huu ushikaji wa DANZAK kuamua kumweka kwenye wallpaper WEMA SEPETU? Inawezekana pia ni rafiki tu, so kwake yeye anaona fresh tu, hata akimweka kwenye wallpaper ni sawa tu. Vipi girlfriend wake anachukuliaje kama ni kweli hana mahusiano na WEMA SEPETU? Nataka nione hapo kwenye sehemu ya comments wewe unachukuliaje, una mtazamo gani? Lakini pia nikukumbusha kutembelea blog yetu ya SNS kupitia www.sns.co.tz na kutufollow pia kwenye mitandao ya kijamii kama Instagram, Facebook na Twitter kwa jina moja tu la Simulizi na Sauti. Na hapa YouTube hakikisha kwamba una subscribe kwa taarifa nyingine kama hizi kila wakati.